Naomba pia kuwaletea salamu nyingi kutoka katika Baraza la Uongozi la Chama cha Wanasheria wa Tanganyika na kwa niaba ya wanachama na wafanyakazi wote. Chama cha Wanasheria Tanganyika kinatambua umuhimu wa kampeni hii ya msaada wa kisheria Mama Samia na kimejipanga kuhakikisha kuwa kinashiriki kikamilifu katika kutimiza malengo yake kisheria, ikiwepo kutekeleza jukumu la kulinda na kutetea wananchi katika masuala ya kisheria. Mgeni rasmi, naomba kuchukua fursa hii kuishukuru Wizara ya Katiba na Sheria kutambua uhitaji wa wananchi wasio na uwezo wa kugharamia huduma ya kisheria na kuja na mpango huu wa kampeni ya msaada wa kisheria Mama Samia. Lakini pia tunaishukuru wizara hii kwa kutambua mchango wa Chama cha Wanasheria Tanganyika kama mmoja wa wadau muhimu katika sekta ya haki hapa nchini na kutupatia nafasi ya kushiriki katika programu hii ya utoaji wa msaada wa kisheria. Mheshimiwa mgeni rasmi, msaada huu tunatoa bure bila kulipia kwa wale wananchi ambao hawana uwezo wa kifedha. Na Tanganyika Law Society, Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka leo hii tangu ilivyoanzishwa tangu mwaka tarehe 1 Januari 1954 tuna wanasheria mawakili jumla 12,995. Hawa ni mawakili ambao wengine wapo serikalini na wengine wa kujitegemea, lakini wale wanaofanya kazi za kujitegemea ni mawakili 9,415. Hivyo tunayo idadi kubwa ya mawakili katika kila kona ya Tanzania ambao wanaweza kusaidia kutoa msaada wa kisheria kwenye mpango huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, TLS inashirikiana na Wizara ya Katiba na Sheria kwenye kampeni hii kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza ni kuunga mkono wadau wote wanaojitokeza kwa namna moja au nyingine kusaidia wananchi kwenye huduma mbalimbali ambazo TLS pia huwa inazifanya. Lakini vile vile ni kutekeleza madhumuni ya kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili ambayo moja ya jukumu lake ni kusaidia wananchi katika masuala ya haki. Lakini vile vile ni kuleta ufanisi wa mpango huu, kwa sababu unaweza ukaleta mpango lakini ukakosa watu watekelezaji na usilete ufanisi. Lakini vile vile ni kuwafikia wananchi wote ambao wana uhitaji kila kona ya Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Mbeya una migogoro mingi sana ambayo inatokana na sababu mbalimbali ikiwemo mwingiliano wa shughuli za kiuchumi, lakini vile vile uzembe au makusudi ya baadhi ya watendaji wa serikali kutokuzingatia majukumu yao ipasavyo, lakini mila na desturi potofu, lakini vile vile ni tabia za wananchi. Baadhi ya migogoro hiyo ni kama ifuatavyo. Migogoro mikubwa mkoa wa Mbeya tulionayo ni ya mirathi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi wengi hasa hasa wajane huwa ananyanyaswa sana pale mme anapokuwa amefariki, kwa sababu ndugu wa mwanaume wengi wanadhani mali zilizokuwa zimechumwa wakati wakiwa na mume wake ni za wanandugu wa mwanaume, lakini sio za mjane pamoja na watoto. Hivyo wananchi wengi wananyanyasika sana na kukosa mahitaji muhimu, lakini vile vile hawajui pindi mtu anavyokuwa amefariki ni utaratibu gani uweze kufanyika kuhusiana na mali zilizoachwa na marehemu. Lakini kuna migogoro ya ndoa. Migogoro hii ni mingi sana, mpaka mgeni rasmi kuna siku huwa anafikiria kwamba watu wanapofunga ndoa wavae nguo nyeupe na wanapoachana wavae nyeusi. Katika mkoa wetu na nchi nzima, nadhani wale wanaovaa mavazi meusi tungekuta magari mengi siku hizi kuzidi yale wanaovaa nyeupe, yani wanaofunga ndoa. Watu wanafunga ndoa lakini wanaachana kwa muda mfupi kutokana na sababu mbalimbali. Lakini vile vile kuna migogoro ya ardhi. Mheshimiwa, migogoro ya ardhi imekithiri mkoani Mbeya inayotokana na uvamizi, lakini mamlaka za serikali kufanya kugawa ardhi mara mbili kwa mtu huyo, yani double allocation. Lakini vile vile kuna mamlaka kuchukua ardhi kwa kutokufuata utaratibu, na mkuu wa mkoa utakuwa shahidi, na mimi nilikuwa mhanga, lakini tulisuluhisha, tumelimaliza hilo. Kwa hiyo tuna migogoro mingi. Kwa wale wananchi tunawakaribisha mje kupata suluhu. Lakini vile vile kuna migogoro ya uwekezaji wa madini, kwa mfano kugombania vitalu vya uchimbaji huko Chunya, na waathirika wakubwa ni wale wenye kipato cha chini. Lakini tuna migogoro ya wafugaji, hii sana sana kwenye wananchi wanaozunguka hifadhi ya TANAPA. Wananchi wengi wana shida hiyo. Lakini vile vile kuna migogoro ya madai ya kawaida ya kuvunja mikataba, lakini na serikali nayo ipo kulalamikiwa. Watu wameingia tenda ya kusambaza vitu serikalini, hawalipwi pesa kwa wakati unaostahili. Wakija kwetu wanataka msaada tuwasaidie.
Lakini vile vile kuna makosa ya jinai, na makosa haya mengi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukizunguka kwenye mahakama zetu, kama umewahi kwenda kule, utakuta mahabusu na wafungwa wengi wanatokana na hukumu zilizotoka mahakama ya mwanzo, kwa sababu zile ndo zipo karibu sana na wananchi. Lakini makosa mengi ni makosa ya jinai madogo, kwa mfano kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, wizi wa kuaminiwa, kuingia kwa jinai. Lakini vile vile kuna kosa lingine wanasema shambulio la aibu. Na wafungwa wengi hawa wanadhani wanafungwa kwa kutokutafsiri sheria. Mtu ameingia mkataba, ameshindwa kutekeleza mkataba, watu wanaenda kulalamika kwamba amejipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Wiki hii tupo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi, watajua nini maana ya kujipatia pesa ya udanganyifu na ili kosa liweze kuthibitishwa linatakiwa liwaje, na kuwashauri ni waende kufungua mashauri ya madai. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa migogoro hiyo na mingine, ni wasii mawakili wenzangu na wadau wengine waliopo kwenye timu ya kutoa msaada wa kisheria wajitoe kwa moyo wa kusaidia wananchi, na hasa kwenu mawakili, kwa vile nyie ndio wataalamu hasa wa sheria, na waombeni sana kawasikilizeni vizuri wananchi ambao ni wateja. Chambua viini vya migogoro kwenye maelezo wanayowapa, sheria inayotumika, hatua za kufuata ili kumsaidia huyu mtu. Kama ni kwenda mahakamani, mjue ni mahakama gani, taratibu gani za kufuata, ili usije ukamshauri baadaye ushauri uliotoa ukamletea tena hasara. Pia nawasihi wananchi kujitokeza kwa wingi kuchangamkia hii fursa fursa hii ambayo inaonyesha dhahiri jinsi gani rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyopenda wananchi wake waweze kupata haki. Watu wengi wanafungwa na kwenda gerezani ni kwa sababu ya kukosa ujuzi wa kisheria au kukosa huduma za mwanasheria ambaye angeweza kusaidia kutafsiri sheria. Lakini pia ni watahadharishe wananchi, sio kwa sababu kuna msaada wa kisheria basi mkatende makosa kwa makusudi, ukijua kwamba nitafanya kosa na nitakimbilia kuomba msaada wa kisheria. Jua ya kuwa haki ni pamoja na yule aliyetenda kosa pewe adhabu inayostahili na yule ambaye hajatenda aweze kuachiwa kwa haki. Mwisho, natoa ushauri kwa serikali, kwa vile ndo mdau mkubwa wa haki nchini, wapanue wigo wa msaada wa kisheria kwa kuweka mfumo wa kuwasaidia wananchi wote, hasa wenye mashauri ya jinai kuanzia mahakama za mwanzo mpaka mahakama ya rufaa. Haileti maana makosa ya jinai, Mheshimiwa mgeni rasmi, yote ambayo washtakiwa wamefunguliwa mahakamani, upande wa serikali unakuwa na mawakili waliosoma wamebobea katika hiyo sheria, na sasa hivi wengine huwa wanakuja mahakamani wawili watatu dhidi ya mwananchi mmoja ambaye hajasoma hata sheria, alafu utegemee ile kesi isikilizwe tupate uwiano wa kisheria. Kila mmoja apewe mwakilishi wa wataalamu kwa wataalamu, wapambane kutafsiri sheria ili mwisho wa siku haki iweze kutendeka. Lakini vile vile tunaomba msaada huu uweze kupanuka, uende hata kwa watumishi wa umma. Kuna watumishi wa umma wana uhitaji wa msaada wa kisheria, hasa wale wanaokabiliwa na makosa ya kinidhamu.
Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila bila kumpongeza Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu huu aliyokuja nao wa msaada wa kisheria, na tunazindua leo kwenye mkoa wetu wa Mbeya, na wengi wameongea hapa, ndugu katibu mkuu na lakini mgeni rasmi, matatizo Mbeya ni mengi. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ubunifu huu. Tunaamini sasa tunaenda kupata solution ya matatizo ya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Niseme wazi, Chama cha Mapinduzi sisi pia tunapokea kero nyingi sana, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ndio chama chenye serikali. Kwa hawa wananchi wakishashindwa kote huko wanakuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa uzoefu wangu wa muda mchache niliokaa, nimegundua matatizo mengi yanatokana haswa haswa na mienendo na tabia zetu sisi wana Mbeya. Baadhi yetu wana Mbeya tubadilishe tabia, namna ya kuishi. Mambo yameshabadilika. Migogoro mingi utaiona, iwe ya ardhi, iwe kwenye ndoa na mambo mengine yote, kwenye biashara, mingi utaikuta ni mienendo ya tabia zetu. Kwa pamoja na Mheshimiwa Rais kuleta huu msaada wa kisheria, wana Mbeya wenzangu, ninawaambia tusipobadilisha staili ya kuishi, haya matatizo hayatakwisha. Naweza kutoa mfano. Kwa mfano, masuala ya ubakaji. Mtu anakwenda kumbaka mtoto wake aliyemzaa. Tumepita pale kwenye jamii ya polisi pale, wametuambia Baba anabaka mtoto. Na unakuta anabaka mtoto kwa sababu gani? Ni mambo tu ya baadhi tu ya watu wanaamini katika imani za kishirikina ili aweze kujipatia mali. Mambo yameshapitwa na wakati, wana Mbeya. Hapa kwenye mabanda ukipita utakuta pale mwisho kuna benki pale CRDB, kuna NMB. Wako pale wanatoa mikopo kwa ajili ya kufanya biashara. Sasa huko kwingine mnakokwenda, mtu anakuambia kafanya hiki upate pesa, anakupotosha na mwisho wa siku unajiletea laana mwenyewe kwenye maisha yako. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alienda huko na kuamini kwa utaratibu mbovu akadumu na hiyo mali au akapata hiyo pesa. Uongo kweli wana Mbeya? Uongo kweli? Tubadilishe tabia na Mwenyezi Mungu atusaidie. Ameongea yule bwana toka Songea yule pale, ameongea maneno mazito sana. Amekuta foleni ya watu imejaa hapa, analalamika kwamba matatizo Mbeya imekithiri, lakini ni tabia zetu. Matatizo mengine, ndugu mgeni rasmi, pale kwenye chama watu wanakuja, unamuona mtu alikuwa na haki kabisa, amedhulumiwa ardhi yake, ana haki, anakwenda mahakamani au kwenye kutaka msaada wa kisheria. Pia kuna baadhi, sio wote, kuna baadhi ya wanasheria na mawakili sio waadilifu. Na nikisema sio waadilifu, nadhani mnanielewa. Kuna baadhi wanajihusisha na vitendo vya rushwa, ndio maana migogoro yaishi. Mtu anajua kabisa kwa sababu huyu ni mama mjane, hajui sheria, hajui taratibu, anamdhulumu tu eneo lake, anapindisha, mtu anashindwa kesi mahakamani. Na ushahidi nao, ndugu mgeni rasmi, pale kwenye ofisi za chama kuna mtu alidhulumiwa, alikwenda kwenye mahakama na akanyang'anywa haki yake, lakini haki yake tulimrudishia pale kwenye ofisi za chama. Rushwa ni adui wa haki. Mheshimiwa Rais asingehangaika kuleta hawa watu, kundi la watu hapa, kama tungekuwa tunatenda haki sisi. Sasa nawaambieni wana Mbeya, tumieni hii fursa. Hapa mabanda yote yapo hapa yamekaa, na TAKUKURU wako pale pia. Ukiona na dokumenti zako kuna mashaka, kuna rushwa ipo, TAKUKURU wako pale, nenda karipoti. Ndio maana haya mabanda yajaja kama pambo hapa, yapo kwa ajili yenu nyinyi. Hawa watu wako siku 10, wasije wakaondoka hapa afu mje kuja kulalamikia chama. Mnaanza kumlalamikia Daktari Samia wakati ameshawaleteni fursa, amewaleta hawa watu wa gharama kubwa hapa ili wahudumie. Ni jinsi gani Mheshimiwa Rais ana upendo na wana Mbeya. Sasa tumieni hiyo fursa. Kama unahisi una nyaraka zako, mtu amejipatia ardhi kinyume na utaratibu, wapo watu wote, mpaka watu wa ardhi wako pale. Mtu amefoji cheti cha kuzaliwa anasema yeye ni mtoto wa Patrick Mwanenge, kumbe sio. Wale pale Lita wako pale. Kwa hiyo jitokezeni kwa wingi hizi siku 10. Matatizo hata kama hatutayamaliza yote, nina uhakika yatapungua kwa sehemu kubwa sana. Mbeya oye! Mbeya oye! Jamani, ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Mbeya nadhani ni mkoa unaoongozwa kwa makanisa. Nina uhakika. Na viongozi wa dini wanafanya kazi kubwa sana kutuhubiria na kutuongoza ili tuache vitendo vya ukatili, vitendo vya dhuluma. Msichoke viongozi wa dini, endeleeni kutusaidia ili tubadilishe tabia. Lakini la mwisho ni wazazi, sisi ni wazazi. Hawa watu wote wahalifu, wabakaji, wanaodhulumu watu, wanatoka kwenye familia zetu, tumewazaa wenyewe, ni watoto wetu. Tujaribu kuongea na familia zetu, tuwaelekeze wamjue Mungu. Kama ni watoto wa Kiislamu basi waende sana msikitini, kama ni Wakristo basi tuwaelekeze sana njia sahihi za kwenda kanisani, ili waepuke kufanya vitendo vya ovyo vya dhuluma. Mwisho wa siku vinakuja kufanya watu wanakosa haki na kupelekea kila mtu analia, na mwisho wa siku lawama zinakuja kwenye serikali.
Ya kuhakikisha hii huduma ya msaada wa kisheria inaenda nchi nzima, bara na visiwani, kwa lengo la kuhakikisha wakina mama wajane, wakina baba wagane, watoto yatima, watoto wanaoonewa na kukatiliwa, wazee wanaonyanyaswa na hata wababa wanaoshughulikiwa na wake zao waweze kufikiwa na kuhakikisha wanapata haki.
Tunapongeza sana Wizara ya Katiba na Sheria na wadau wote katika mnyororo wa haki kwa namna ambavyo mmeendelea na kampeni hii. Sisi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, makundi yote yanayoshughulikiwa kwenye kampeni hii kimsingi tunayaratibu kama wizara wezeshi. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nijikite leo kwenye eneo mahususi moja. Moja ya jukumu la msaada wa kisheria ni kupeleka elimu kwa wananchi ili wajue haki zao, lakini waweze kutimiza wajibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kimsingi ukiangalia migogoro iliyopo ndani ya jamii na inayopelekea kuwe na malalamiko ni kwa sababu tu ya mienendo ya Watanzania, baadhi ya Watanzania ambao hawataki kufuata taratibu na hawataki wenzao waweze kupata haki. Mheshimiwa mgeni rasmi, endapo kila mtu ndani ya jamii atatimiza wajibu wake, mathalani kwa wazazi na walezi pamoja na walimu na viongozi wa serikali mbalimbali za mtaa na hata viongozi wa dini, tukiweka mifumo mizuri ya kuwalinda watoto, tutaepuka watoto wa mitaani, tutaepusha ukatili dhidi ya watoto, tutaepusha vitendo vya ubakaji na ulawiti dhidi ya watoto. Halikadhalika, kila mmoja akitimiza wajibu ndani ya jamii. Wale walioolewa na kuoa hoye! Walioolewa na kuoa hoye! Ndoa sio tendo la ndoa. Ndoa inaambatana na wajibu. Ndoa nyingi za sasa hivi zimekuwa za matamanio, wanaangalia muonekano na fedha, matokeo yake zinavunjika ndani ya muda mfupi. Viongozi wa dini, viongozi wa kimila mpo hapa, unganeni na viongozi wa siasa na viongozi wa dini. Vijana na wanandoa walelewe. Ujue ukiingia kwenye ndoa umeingia kwenye taasisi, umeungana na aliyekulia sehemu nyingine, hivyo kunahitaji kuvumiliana. Lakini pia mkitarakiana na kuvurugana kwenye ndoa, wahanga ni watoto, hali kadhalika wakina mama na baadhi ya wakina baba. Hivyo niwaombe wazazi, walezi, tutimize majukumu yetu na wajibu wetu ili kuepusha migogoro na kuepusha vitendo vya ukatili. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona nisisitize maeneo haya nikiamini pia wewe Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, ni mratibu na msimamizi wa mpango wa taifa kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto mwaka 2024-25 unaoenda hadi 28 na 29. Mpango huu umeletwa na serikali ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo zimewekwa mifumo na kamati kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya mpaka kwenye vijiji na vitongoji na mtaa, ambazo zinaleta pamoja viongozi wa dini, mashirika yasiyo kwa serikali, viongozi wa mila na wananchi katika kuhakikisha tunapambana na vitendo vya ukatili. Na ni kwa mpango huu Wizara ya Katiba na Sheria wanatekeleza eneo namba 5 la usimamizi wa sheria, utoaji wa huduma za kisheria pamoja na msaada wa kisheria. Niwapongeze Wizara ya Katiba na Sheria, huu mpango mnautekeleza vyema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikuombe elekeza kamati hizi kwa mkoa wa Mbeya zifanye kazi na zipambane na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.